Kwa hiyo umeamua kunisumbua eh? Hmm? Umenitoa nyumbani mkuku mkuku na niambia ofisi imefungwa. Mbona iko wazi?
Bosi, mimi nimepita pale, nimekuta ofisi imefungwa.
Blaki, kwani unafanya kazi zako utumie akili? Mara nyingi ukiona ofisi iko wazi, ujue mume wangu yupo, na ukiona ofisi imefungwa, basi yuko nyumbani anakula au ameenda mjini kuchukua mzigo.
Bosi, naomba ungeenda kukagua kama yupo au hayupo.
Hii naomba iwe mara ya mwisho. Uyahakikishe kwanza ndipo unifikishie mimi, usinisumbue.
Askari kila nikitafuna nakutana na askari. Sasa upishi gani huo mke wangu? Sasa nikisema wewe ulivyokuwa umefundwa ulikuwa unawapotezea muda watu, nitakuwa nakosea. Makungu mwapotezea muda huko. Manani au manyakango mwapotezea muda. Walikuwa wanakufunda ili ujue kupika na kumhudumia mumeo. Sasa si upuuzi huu? Chakula gani hichi rafiki yangu?
Lakini mume wangu, mi binadamu, unapoona nimekosea niambie, bwana mke wangu, umezidisha chumvi, umepika vibaya. Unakosoa chakula kimoja kimoja kuliko hivi unaongea tu mimi nimeteleza.
Wewe kwa kifupi, misifa mingi tu, kupika hakuna. Wewe si ndio uliniambia unafanya kazi Dubai wewe? Ah, Dubai unapikia hivi. Wewe si ulikuwa unaniambia unafanya kazi Oman wewe, umefanya kazi South Africa wewe, umefanya kazi Kenya, kupika hivi. Si matifwilia, hao wa Kenya walikuwa wanakula uchafu, hao wa South Africa walikuwa wanakula uchafu, hao wa Oman walikuwa wanakula uchafu, hao wa Dubai walikuwa wanakula uchafu. Hasa chakula gani hichi? Mwanamke mwili mzuri, maskini ya Mungu, kupika ovyo.
Sasa nasemaje, kuanzia leo hii sitokula chakula chako cha aina yoyote. Na sili Mungu I swear kwa Mungu sili na siwezi kula chakula gani hichi? Sili mimi. Hebu nisogezee maji nayo mie. Alafu kinaisha sio unanuna nuna unakunja kunja sura yako hivyo. Mimi sio mwanamke mwenzio, umenielewa vizuri? Mimi sio mwanamke mwenzio. Unanuna nuna ujinga kati nakwambia ukweli. Kwa makungu alivyokuwa nakufundisha ulikuwa hivyo hivyo unanuna nuna. Ukiitwa msungo unanuna unakunja sura kama unataka kuweka kwenye begi. Mimi sio mwanamke mwenzio. Chakula kibovu. Usinimwitie maji mie.
Oh, washikaji.
Oh.
Mmemuona yule mshikaji?
Eh, nimemuona.
Ananichora tangia kule. Sema nini? Ngoja nikamsikilize. Yes, tunaingia maskani au vipi?
Yeah.
Wa, kama vipi tutabumiana kwa wanangu.
Baridi hapa mwanangu.
Nimsikilize huyo mshamba ataka nini, si unajua?
Baridi baridi.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni nini kwenye maisha yangu?
Kivipi shemeji? Mbona sikuelewi? Na kwa nini unauliza mimi lengo langu nini kwako?
Wewe hizi figisu unazozifanya ili niachane na mke wangu upate faida gani? Na nikimwacha mke wangu unafaidika na nini wewe? Naomba nijibu. Nijibu tu friendly nijue.
Shemeji, mimi nikutoe hofu labda. Mimi kwa mkeo wala sina mahusiano naye, bali mkeo wako mimi ni kama chawa wake tu. Maanake anapokuwa na jambo lake ananishirikisha mimi, mimi ndo namsaidia lile jambo lake.
Wewe kama chawa hauna mahusiano na mke wangu sawa, chawa. Hata nikiachana na mke wangu, labda nikwambie, mke wangu anapenda watu maensamu, sio kwa sura lako hilo. Haujulikani umetoka usingizini, haujulikani upo chooni unakata gogo, hauonekani kwamba wewe the gentleman. Mke wangu anapenda watu mahandsome like me. Hivyo sasa nakwambiaje, hata nikiachana naye mke wangu hawezi kuwa wa kwako kwa sababu sura lako baya.
Sasa shemeji, hizo dharau sasa shemeji bwana.
Wewe unaona dharau eh? Sasa kama unaona dharau, sasa nasemaje? I swear to God, mwisho wa mwezi mimi ndo nitakulipa, mimi ndo bosi wako.
Hey, wow, baby.
Hey, baby.
Pole na kazi.
Ah, nishapoa, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana. Ehe, leo umeniletea zawadi gani mpenzi?
Jamani, mbona haraka hivyo? Hata usiwe na haraka. Mimi humu nimekuletea chakula, nahitaji ule usibakishe hata punje. Sio unielewa kwa Kiswahili changu.
Asante sana. Ubarikiwe. Hapa ndo najuta kwa nini nimeoa. Serious kabisa, naona kabisa ni mke wangu hana nafasi, wewe ndo una nafasi kubwa sana. Naamini nitakula chote hiki chakula na sitobakisha hata tonge. Asante sana.
Najua utafurahi zaidi. Na mimi pia nitafurahi sana sana nitakapokuta ripoti halina chakula.
Na I swear to God. Mimi Mambwende bin Mandumba, hiki chakula nitakula na nitafurahishwa nacho.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi ngoja niende. Naelekea hapo sokoni mara moja, kuna vitu ambavyo naenda kuchukua. Kwa hiyo baadaye nitageuza.
Haina tabu mpenzi wangu.
Haya poa mama. Nimekunyaka hiyo.
Asante.
Haya poa, baadaye.
Haina tabu baby.
Nakupenda.
Na mimi pia. Asante mpenzi. Watu. Lakini kwa mapishi niliyoona kwenye chakula hichi, mimi namtafutia sababu. I swear to God, lazima nimuache kivyo vyote kichochote.
Usifanye hivyo mpenzi. Usimwache hivyo kwa haraka haraka. Maana si unajua mapenzi ni kama kamari. Kuna kupunwa na kupuna. Pia kuna kukosa na kupata. Yule atakapokuja kuona mapenzi umeyapunguza kwake, ataomba talaka mwenyewe. Na wakati huo upo na mimi. Si umenielewa hapo? Tuachane na mpenzi wangu. Mimi naomba niende kwa sababu mama mdogo ameniambia atakuja muda wote. Alafu funguo nao mimi. Sio vizuri akae nje.
Umesikia baby? Be free, kuwa huru. Mimi binafsi nimefurahishwa na poti letu hili.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kula chakula chako.
Nimeliosha. Usije ukasema nimepewa poti chafu, nimepewa poti safi na nimerudisha safi. Asante mpenzi.
Haya, usijali.
Haya.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kula chakula changu.
Haya, jua nakupenda.
Mimi.